Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa New Jerusalem Hosanna Ministry. Tunamtukuza Bwana Yesu kwa ajili ya siku yake hii ya leo aliyotujalia, siku njema kabisa ambayo inaweza kutufungua sote kwa pamoja, haswa kwa kipindi hiki cha mwisho. Ni wakati ambao neno la Mungu linapoozwa ndani ya watu, linang'olewa kwa nguvu sana, lakini wakati ambao imani za watu zinapoozwa, zinazimishwa kwa nguvu sana. Ni wakati ambao neno la Mungu limeenea ulimwenguni mote, lakini ni wakati ambao pia neno la Mungu linakwamishwa ndani ya watu lisifanye kazi kupitia watu. Na ukweli ni kwamba mbingu na nchi vinaweza kuondoka, lakini neno la Mungu litasimama pale pale. Basi ili tuendelee na hiki ambacho Mungu ametujalia siku ya leo, tuombe kwanza. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya wingi wa fadhili zako, kwa ajili ya kila anayetazama na kufuatilia vipindi hivi, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba msaada wa Roho wako Mtakatifu kuanzia sisi uliyetupa kupeleka neno lako, lakini pia kwa yule anayesikia, ili ya kwamba ukamfunulie na kumfundisha aweze kuyaelewa sawasawa na mapenzi yako yale uliyoyakusudia. E Bwana, zifungue akili zetu na fahamu zetu Mwokozi, fungua nafsi zetu, tuweke huru ili tuweze kula kile cha kwako ulichokitarajia Jehova. Yesu wa Nazareti, tunaomba mafuta mabichi ili ya kwamba nyakati hizi za mwisho tuwe na nguvu za kutosha kumshinda Ibilisi. Ninaomba nguvu zako e Yesu, tutangulie sawasawa na mapenzi yako, isiwe kama kawaida ya ulimwengu, bali Yesu tunaomba upekee na utakatifu wa kwako. Tunaomba nguvu zako sasa ili ya kwamba Yesu katukuzwe pande zote. Amen. Basi tunajifunza, kichwa cha neno kinasema, kwa nini inatupasa kulia sana na kuomboleza nyakati hizi tunazoziishi sasa, lakini pia kulingana na neno lililopita, habari ya ukahaba wa nyakati za mwisho ama kanisa la Kristo dhidi ya LGBT, maana yake dhidi ya ule mfumo mzima wa ukahaba wa siku za mwisho, ambao huo sasa ndio siku ya leo Mungu ametupa kibali kuzungumzia hapa, tujifunze, kwa sababu kwenye neno lile tumeongelea athari zile, lakini kuna namna tukiwaacha watu hapo watashindwa namna ya kuvuka zaidi na kujielewa wapo kwenye mazingira gani. Basi ili tuweze kuvuka eneo hili, ninamshukuru Mungu kwa kutujalia siku ya leo. Neno hili litakuwa jepesi sana na litaturahisishia sana kuvuka, haswa kwa wana maombi, haswa kwa watu wanaoitwa wateule, haswa kwa watu ambao wanaotafuta utakatifu, na kwa watu waliozikinai nafsi zao wakatamani kuingia mbinguni, watu waliokinai mambo ya duniani na kutafuta kuingia mbinguni. Tutasoma leo na kujifunza leo. Naamini kabisa Yesu wa Nazareti aliyetetea wote kabla misingi ya dunia haijawekwa, yupo tayari kututetea hata siku ya leo. Asante sana. Basi jina la Bwana Yesu likatukuzwe. Tutaanza kwa kujifunza kukumbuka kwamba kulingana na somo lililopita, yako mambo ambayo yatatukia kulazimisha watu kuingia kwenye maangamizo, yatatukia kulazimisha watu kuingia kwenye mateso. Lakini ukweli ni kwamba tulisoma maandiko ya kwamba Yesu amesema watakaomkimbilia yeye hawataangamia, isipokuwa wanaotoka nje ya Kristo ndio watakaoangamia. Basi tunaenda kwa kuanza kile kitabu cha Ufunuo 13, anguko la uchumi. Mwaka huu 2023 ni mwaka ambao wakati unaanza, Mungu alinieleza jambo hili kwamba tutapambana sana na roho za ukame, lakini pia ukame, maana yake ukame kwa mapana yake yote, mazingira ya kiroho na mazingira ya kimwili. Nasema kiroho kwa maana ya kwamba masuala ya kiimani, lakini kimwili kwa maana ya kwamba masuala ya uchumi kwa ujumla wake wote. Sawa. Tunapoongelea habari hii ya ukame, unaona Mungu alitusemesha kwamba yatakuwepo mwaka huu tunaoanza, Ni mambo yaliyokuwepo, lakini Mungu akisema maana yake kuna la ziada linaweza kutokea. Basi la pili ambalo Mungu alitusemesha ni habari ya kuombea ndoa sana, maana kuanzia mwaka huu ndoa ni kweli zilikuwa zina shida, lakini adui amejikita kuvuruga ndoa nyingi sana mwaka huu. Kwa maana hiyo tunatakiwa tu kujifunza hili. Ni kwa nini Mungu ametaka tujifunze haya? Mwaka huu utaona vitu vingi ambavyo vimeachiliwa duniani ambavyo vinaleta maangamizo duniani, na sivyo tu, kuanzia mwaka uliokuwa unaisha vilianza tetesi, lakini mwaka huu kuna vitu vilivyokamilika, vimeenea duniani mote na vimejifunua wazi kabisa, ambavyo ni vitu vya kinajisi kabisa, na vitu hivi mbele za Mungu sio salama. Basi Ufunuo 13 itatufunulia vizuri mambo tuliyosoma kipindi kilichopita juu ya ukahaba wa siku za mwisho. Wakati Ufunuo 13 inatufunulia mambo hayo, tuone athari hizi mbili zimesimama kwa namna gani, ambazo Mungu alitusemesha tangu mwaka unaanza: ukame na ndoa. Kuombea sana ndoa, kuombea sana familia hizi, maisha ya watakatifu juu ya ukame, imani, uchumi pamoja na afya. Hivi vyote Mungu anataka mwaka huu tuviombee sana na tudumu hapo, ili ya kwamba tupate uzima, kamba zikakatike. Kama hivi tunavyoongea sasa, zipo kamba zinakatika miguuni na kuachia watu. Yesu ni mwema, ataenda kutusaidia. Zuio la kila namna litaenda kusambaratika. Asante sana. Kitabu kile cha Ufunuo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 6, maandiko yanasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Somo lililopita tuliongea habari ya nyoka, mnyama pamoja na nabii wa uongo, lakini tukajumlisha jina la yule mwanamke kwenye kile kitabu cha Ufunuo 2, tukapata jumla yake kwamba ni kanisa la kikahaba na nabii wa uongo. Kwa maana hiyo, ukirudi hapa unajifunza sasa, mnyama huyu alionekana ametoka baharini. Kwa siku ya leo tunajifunza baharini, mara nyingi sana tunasikia habari ya majini, mapepo hayo. Lakini pia bahari hii hapa tunaojifunza siku ya leo, tunajifunza bahari kwa ujumla wake wote. Tunajua dunia nzima imezingirwa na maji, na ukisoma kitabu cha Mwanzo, tangu Mungu ameingia kufanya uumbaji, dunia ilikuwa ina maji pande zote. Alitua juu ya uso wa maji akaanza kufanya uumbaji. Lakini Mungu alipotafuta sasa kwamba kuwe na nchi kavu, aliamuru maji yakakimbia, yakapanda milima mpaka mahali pake, yakatulia, ikabaki nchi kavu. Kwa asilimia kubwa ya dunia mpaka siku ya leo imezingirwa na maji. Sawa. Siku ya leo tutaona sasa fumbo hili, bahari hii ilikuwa upande gani? Kwa siku ya leo tunaona kabisa mnyama huyu anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake na vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Huyu mnyama alikuwa anatoka katika bahari. Maana yake huyu mnyama ameibuka duniani. Huyu mnyama alitoka katika bahari, maana yake aliibuka duniani. Sawa sawa. Kabla ya kuanza kuyumbisha akili yako, tunaweza kujifunza hapa. Alikuwa ana pembe 10. Hizo pembe 10 tutasema ni wafalme 10. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza utamwona Hana akilia mbele za Mungu kwamba Mungu ameinua pembe ya masihi wake. Maana yake Mungu ameamua kujitukuza kwake. Ukisoma habari ya Daudi, Daudi alikuwa analia pia, Mungu ameinua pembe ya masihi wake. Maana yake ameuinua ufalme wake tena kupitia mwanadamu Ana, kupitia mwanadamu Daudi. Kwa maana hiyo pembe ni ufalme. Kwa hiyo hizi pembe 10 zilikuwa zinahusu ufalme, zinahusu falme 10. Sawa. Lakini ukirudi unaona alikuwa na vichwa 7. Vichwa 7 weka kwenye mabara 7 duniani. Hivi vichwa 7 unaviweka kwenye mabara 7 duniani. Maana yake haya mabara yanatumika kama vichwa vya yule mnyama aliyeibuka. Sawa. Hizo pembe 10 utazisimamisha kwa wafalme 10 walioko duniani humu humu. Lakini pia unaona sasa pale anasema na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Juu ya vichwa vyake kila bara lina jina la kufuru. Kila pembe ina kilemba. Maana yake kila pembe ina kilemba kimoja. Kilemba nini? Kila pembe imetumwa kwa kusudi la kwake. Kumbuka kwamba wakati Bwana Yesu anasulubiwa pale msalabani, alivikwa taji ya miiba kama kilemba cha mateso. Utukufu wa Mungu una uwezo wa kutuzingira kama kilemba. Mungu anapoachilia neema yake juu yetu, ina uwezo wa kutuzunguka kama kilemba cha utukufu wake, kilemba cha furaha, kilemba cha amani. Ukuu wa Mungu una uwezo wa kutuzingira namna ile. Maana yake unalinda kile ambacho tumetumwa kukipeleka ama kukileta duniani. Sawa. Bwana Yesu kwa taji ile aliyovaa ni tosha kukufunulia kilemba hichi kilikuwa kinamaanisha nini. Hivi vilemba, maana yake vilemba hivi, Yesu taji ya miiba ilikuwa inamaanisha nini? Unaona taji ya miiba kichwani mwake ilikuja kuachilia damu zikamwagika, mateso yanayozingira fahamu na fikra za wanadamu. Siku ya leo Yesu alitupigania tangu kale, alikomboa akili zetu upya, alitutoa kwenye utumwa wa kifikra tangu kale kwa ile taji ya miiba aliyovikwa, mateso yale Kristo alitupigania. Ile ni chepeo ya wokovu. Yesu alitutetea akatukombolea. Sawa. Unaona sasa hawa hivi vilemba 10 kwa kila pembe, maana yake kila mfalme alikuwa ana kusudio la kwake ametumwa kulifanya duniani. Lakini hizi pembe tumeshaona ni wafalme. Lakini unaona jambo lingine hapo kwamba kila bara limewekewa jina la kufuru juu yake, limepewa kazi. Yaani kila bara unaliona limeachiliwa utaji wa giza juu yake, ambao huo utaji ni wa namna ya kumkufuru Mungu. Kwa maana hiyo kuna tabia chafu zimeachiliwa kwa kila bara. Na huyo mnyama sasa tunaenda kumuona huyo mnyama. Ukisoma vizuri haya maandiko sasa utaenda kujifunza kupitia somo lililopita. Somo lililopita tuliongelea habari ya ukahaba wa siku za mwisho, lakini tukaona pale kuna mwanamke, lakini tukaona pale kuna kanisa, lakini pale tukaona kuna nabii wa uongo. Lakini tunapata jumla yake kanisa la kikahaba na nabii wa uongo. Sawa. Mnyama huyu ana sura tatu zimeonekana hapa: mdomo wa simba, lakini pia miguu ya dubu, mwili wake ni chui. Unakumbuka maandiko yanatuambia nini? Maandiko yanaongea juu ya tabia za mtu mwovu. Ni kama madoa ya chui. Yeremia 13:23. Kuna kitu pale utaona kimejifunua, kwa hiyo utakielewa tu. Anasema, je, mkushi aweza kubadili ngozi yake? Au chui madoa yake? Au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema. Kama aweza.
ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema. Ninyi mliozoea kutenda mabaya, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Sasa maana yangu sio kumpeleka chui humu moja kwa moja, isipokuwa kwa kuwa chui ametamkwa hapa na uhalisia wake tumeuona hapa, tukajifunze habari yake. Umelisikia hili andiko, lakini tutajiuliza pia swali lingine la pili. Kwa nini makahaba ama watu wanaojiuza huwa wanapenda kuvaa mavazi yenye madoti ya chui, yenye madoa ya chui? Kwa nini mara nyingi wazinzi, makahaba wanapenda mavazi ya dizaini ya madoadoa ya chui? Kwa nini timu ya makahaba, watu wanaojiuza, watu walioikinai miili yao wakaifanya kuwa sherehe kwa shetani, wakaifanya kuwa bidhaa kwa shetani, huwa wanapendelea mavazi ya dizaini hiyo? Na mara nyingi mavazi ya dizaini hiyo yanakuwa kwenye maumbo ya ajabu ajabu sana, sio maumbo mazuri. Maana yake ni kwamba kama chui asivyoweza kubadili madoa yake, ndivyo mtu mbaya asivyoweza kuacha ubaya wake. Sawa. Kwa maana hiyo, kumbe huyu chui aliyefunuliwa hapa ni kwa dizaini ya uovu, dizaini ya mabaya, machafuko. Na ndiyo maana, kwa maana hiyo ni kwa dizaini ya kutokuweza kubadilika. Sasa ukija kwenye kinywa, unaweza kukumbuka kinywa hichi cha simba kilipambanishwa na watakatifu mara ngapi? Lakini mara ya kwanza kilipambanishwa na Daniel, lakini mara ya pili kilipambanishwa na Samson. Watu hawa wote walikuwa na nguvu na wote walitumika kama waamuzi. Danieli akatumika kama mwamuzi, akasaidia watu wakafunguka wakati ule. Lakini pia Samson alitumika kama mwamuzi kwa wakati ule. Wote walikuwa na nguvu. Mmoja alionekana kuwa na nguvu kimwili na mmoja alionekana kuwa na nguvu kiroho. Wote walipambanishwa na simba. Kwa nini walipambanishwa na simba? Ni kwa sababu hata wao walikuja kwa namna ya simba wa Yuda, Yesu Kristo. Shetani siku zote anaiga umbo la Kristo, simba wa Yuda. Kwa naye anaiga, na ndio maana maandiko yanasema anazunguka duniani kama simba angurumaye akitafuta mtu ili ameze. Maana yake anaiga tabia za Kristo ili na yeye sasa aweze kuwa na utiisho kama wa Kristo, lakini hilo ni swala ambalo haliwezekani. Lakini unakumbuka wakati Daudi akiwa machungani, ni mchungaji huyu, nabii wa Bwana huyu, alipambana na dubu waliokuwa wanashambulia kondoo. Kwa maana hiyo pale kwa Daudi alikuwa anatufunulia vita baina yake yeye na mifugo ya baba yake na dubu kule machungani. Akapambana nao na kuwararua rarua, akarudisha mifugo nyumbani salama. Kwa siku ya leo unaona wachungaji wanapambana na makucha ya madubu namna hiyo kutetea kondoo. Lakini pia kwa siku ya leo unaona waamuzi, mitume, manabii, unawaona wachungaji wanapambana sana na vinywa vya simba wanaotafuta kuvuruga huduma na kuziharibu kabisa, kuvuruga kusudi la Mungu na kulipoteza. Lakini pia sivyo tu, wanapambana sana na hao mbwa mwitu sasa, ambao hao wanakuja kwa umbile la simba ama dubu kuleta maangamizo. Kwa maana hiyo unaona wamepewa nguvu, huyu mnyama amepewa nguvu za viumbe watatu wenye nguvu ambao wote wanakucha kali na meno makali ya kurarua rarua na kuangamiza: dubu, chui pamoja na simba. Tabia hizi tatu hapa, maana yake mwivi haji ila aibe, auwe na kuharibu. Akija mwivi anakuja kuiba, anakuja kuchinja, anaharibu. Lakini Yesu alituletea uzima, tena uzima tele. Sasa unaona mwivi anapokuja, anakuja, amekuja amejipanga na nguvu ya design gani? Haya, tunajifunza sasa hapo kwamba kwenye madoa ya chui kuna mwovu pale, kuna ubaya pale, na ndiyo maana unaona roho ya kikahaba imeambatanishwa sana na hii design ya uchuichui.
Sawa, tusiongelee sana huko, maana tunaweza kwenda kidunia tukaacha maandiko. Hapa tunajifunza nini? Huyu mnyama aliyeibuka baharini tumejifunza ya kwamba ni mabara saba, pembe ni falme 10, lakini vilemba kusudi walilotumwa nalo, lakini vichwa ambao ni mabara, vichwa hivi vimebeba majina ya makufuru. Maana yake kuna maagizo yanaachiliwa kwenye kila bara ili ya kwamba kukamata fahamu za watu kama utaji wa giza, kila bara limilikiwe na nguvu za giza kwa namna gani, tabia fulani fulani kwa kila bara kumilikiwa na nguvu za giza. Sasa hapa utakuja kujifunza huyu mnyama ukimjumlisha kwa ujumla wake, huyu mnyama anakuja kuwa nani? Habari hii ya sasa utajifunza juu ya huyu mnyama kupitia somo lililopita. Mnyama huyu umeona ya kwamba tulimuona nabii wa uongo pale ameshajitokeza, lakini huyu nabii wa uongo ameshatema. Si kwamba mnyama hajatema roho chafu, si kwamba joka hajatema roho chafu, kama tulivyosoma ile Ufunuo 16 pale. Labda tusome tena kitabu kile cha Ufunuo 16 tukianza mstari wa 12. Mstari wa 12 unasema, na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme wakaao katika maawio ya jua. Nikaona roho tatu chafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu mwenye enzi. Tazama, naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaiona aibu yake. Mstari wa 16, wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Har Magedoni. Huyu ni malaika wa sita kati ya wale malaika saba waliokuwa wamebeba vile vitasa saba. Malaika wa sita alipokimwaga kile kitasa, ndipo hapo sasa unaona anakimwaga kitasa kile kwenye mto Frati, na maandiko yanasema ni mto mkubwa. Huo mto mkubwa sasa ukakauka, lakini baada ya kukauka akaona roho tatu chafu zinatoka kwenye vinywa vya haya majeshi matatu ya kuzimu. Jeshi la kwanza ni mnyama, jeshi la pili ni nabii wa uongo, na jeshi la tatu ni joka. Sasa twende tukalione hili joka lilianzia wapi kwenye kitabu cha Ufunuo 13 ule mstari wa 7 na wa 8, maandiko anasema, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio na asikie. Mnyama huyu akapewa kufanya vita na watakatifu wa Mungu, tena afanye vita na awashinde. Mstari wa 8 anasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Watu wote walio juu ya nchi watamsujudu. Na haswa watu watakaomsujudu ni watu gani? Watu ambao majina yao hayakuandikwa katika kile kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa maana hiyo tunapata uzima hapa tena kwamba kumbe misingi ya dunia ilitengenezwa na kufanywa kuwa hai na kuwekwa uzima tena kwenye misingi ya dunia, ikasimamishwa misingi ya dunia baada ya Yesu Kristo kuja kututetea. Kwa maana hiyo Kristo kuchinjwa ulimwenguni hapa ndipo misingi ya dunia ilisimamishwa upya. Dunia iliyokuwa zamani ndiyo hii, lakini misingi ya kale siyo ya leo. Misingi ya leo ni misingi iliyosimamishwa baada ya damu ya Yesu Kristo kumwagika. Kwa maana hiyo, kila anayemcha Kristo leo akumbuke kujishika kwenye ile misingi iliyotengenezwa na Kristo tangu Kristo alipokuja duniani, alipochinjwa ulimwenguni kwa ajili ya kila mtu, damu yake ikamwagika, kwa ajili ya kila mtu. Neema ya Kristo leo inatusaidia kwenye hiyo misingi. Kwa hiyo tushikamane na neema ya Kristo ili tukumbushe hiyo misingi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tudumu kwenye ile misingi, tuweze sasa kuenenda kwenye njia ambayo Kristo ametukusudia, maana hapo ndipo kupona kwetu kutakuja, kwamba atakapotuandika kwenye kitabu kile cha uzima wa milele ambacho kitabu hiko kiliachiliwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, Kristo alipochinjwa kwa ajili yetu. Hapo ndipo itakapokuwa pona yetu, mabaa haya yatakapoachiliwa. Lakini ikiwa majina hayajaandikwa kule, hatutakuwa na namna ya kutiwa nguvu na uvumilivu na Kristo. Matokeo yake utashangaa watu wanamwabudu huyo mnyama, haswa nyakati hizi za mwisho sasa, maana nyakati ndizo hizi tunazoziongelea. Unaposikia tunasema kanisa linakuja kuchukuliwa, maana yake ni kwamba hapa tupo mwanzo wa uchungu. Kumbuka ya kwamba likishaanza hili ndipo fukuto linaendelea. Kwa maana hiyo hauwezi kusema bado nyakati za mwisho, isipokuwa fukuto limeanza, na fukuto hili mpaka lichuje makapi na ngano. Sasa tunapaswa tu kutambua kwamba tumeambiwa ule mwisho bado, kwamba Kristo bado hajashuka kuchukua kanisa, lakini ndio mwisho huu, kwa maana fukuto ndilo limeanza, pepeto ndilo linaanza kupepeta makapi na ngano. Kwa hiyo ndo kabisa tunapaswa kuweka tahadhari kubwa sana, tukajilinda hapa sasa, kwa sababu anakuja kulichukua kanisa, na kama mnyama huyu amepewa nguvu aweze kushindana na watakatifu na kuwashinda, maana yake tunapaswa kujua ni nyakati za mwisho, tunapaswa kujua kanisa linakuja kuchukuliwa. Na kama mnyama huyu amepewa uwezo wa kukamata kila taifa, kukamata mataifa yote, kukamata lugha na jamii zote, kukamata watu wote, maana yake tunapaswa kuelewa, na tutarudi kwenye huu mstari tuone ni kwa nini huu uwezo umesemekana namna hii juu ya kila taifa. Anasema tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Hapa ndipo tunapotakiwa tujifunze sasa. Tumeona kule vichwa saba vile vya mnyama yule ni mabara saba yaliyoko duniani. Maana yake yakikamatwa mabara yote saba, kila jamaa, kila lugha, kila taifa, kila kabila limekamatwa, na ule utaji wa giza ukiwekwa juu, ndio kabisa watashindana na watakatifu.